Miongoni mwa wachezaji ambao mkataba wao ndani ya Simba Sport Club ulikuwa umekwisha kwisha, basi miongoni mwao pia alikuwepo HD Hassan Dilunga ambaye pia ni muhimu sana katika kikosi cha Simba, lakini pia ni kikosi cha kwanza huyu akosagi namba kabisa pale katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Kwa hivyo watu wakajiuliza imekaa vipi HD, stories zilikuja anaelekea Yanga na mambo mengine kwamba yupo sokoni na vitu vingine kama hivyo. Tulipata kukusogezea saa 8 mchana pale alipata kuongezewa mkataba wa kuitwa Saidi Hamisi Ndemla aliweza kuongezewa mkataba wa miaka 2. Right now na kusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV kuhusiana na HD mwenyewe Hassan Dilunga, huyu hapa kiungo mshambuliaji ambaye na yeye anaweza kufanya vizuri kabisa ndani ya Simba Sport Club, na yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao imeweza kwisha, lakini Simba wameweza kurenew, yani wameweza kumwongezea tena mkataba na ameweza kusaini ope tena mkataba akimwaga wino kwa kuendelea kuitumikia Simba Sport Club miaka 2 zaidi. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, Twitter, Facebook wameweza kuposti alipokuwa kisaini Hassan Dilunga and then wakaandika hivi: Hassan Dilunga hayupo sokoni. Mabingwa huwa hatuachi wachezaji wa maana kwa sababu yoyote ile. Mkataba wake na Simba umeongezwa na ataendelea kuwa sehemu ya familia ya Simba kwa miaka 2. Waka hashtag another level, waka hashtag nguvu moja. Kwa hivyo wewe shabiki kipenzi wa Hassan Dilunga uliyekuwa unatamani aendelee kuwepo ndani ya Msimbazi au ulikuwa unampenda Dilunga na unatarajia labda awe katika timu ambayo unaishabikia labda ya Yanga na kwingineko, basi habari ni kwamba yeye tayari anaendelea kuitumikia wekundu wa Msimbazi. Wamepokea vipi watu mbali mbali kupitia kurasa wa Instagram wameweza kutoa maoni yao. Huyo hapa anasema hauna akili wewe Dilunga, asa hapo haujiulizi atacheza namba ya nani? Acha na hiyo. Huyo anasema mikia bana, kwani sie hao tunashinda na nao. Huyo hapa anasema yani kwa akili zenu Yanga tumwache Faridi Musa tumchukue Chenga huyu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kuna watu wametemwa robo tatu ya wachezaji, wametemwa robo tatu ya wachezaji wako 14 kambini hawana makocha, bado wiki 2 ligi ianze, wanatupigia kelele huku na tunawaambia msimu ujao 8G zinawahusu. Huyu hapa anasema kwamba nikikumbuka ile asisti ya goli la kisigino. Mwingine huyu hapa anasema kwamba tunataka mtuonyeshe na Chama bado ana mkataba. Huyu hapa anasema kwamba ashachoka huyo wa nini sasa. Huyu hapa anasema kwamba kweli kwa kweli maana uto walikuwa wanamchungulia sana. Mwingine huyu hapa anasema Makambo sisi ya nini? Makombo sisi ya nini? Huyu hapa anasema kwamba huku mbona raha hivi? Mwingine huyu hapa anasema walioachwa mbona hawaonyeshwi? Huyu hapa anasema this is Simba. Huyu hapa anasema kwamba apige kelele. Mwingine anasema kwamba kifaa muhimu sana hichi. Huyu hapa anasema mtu mbaya. Huyu hapa anasema sifa sana. Huyu hapa anasema sura yake inaonyesha ana mapenzi ya dhati na Simba. Huyu hapa anasema kwamba unaanzaje kuacha kipaji kama hiki? Huyu tunamkuza wenyewe. Huyu hapa anasema kwamba nakubali chama langu. Mwingine anasema anakerwa, anawakera to uto. Lakini huyu hapa anasema kwamba nguvu moja. Mwingine huyu hapa anasema safi sana Simba. Mwingine huyu hapa anasema hamna lolote. Huyu hapa anasema kwamba wazee wa kulisugua benchi hao, Dilunga hasuguagi benchi, umefeli brother. Huyu hapa anasema kwamba mashine ya kazi HD safi sana, ikibidi wachezaji wote waongezewe mikataba. Mchezaji ambaye yupo kwenye malengo aongezewe mkataba mapema, kama Ajibo aongezwe mkataba mapema, Chama aongezwe, Kagere yani mapema, sio baadaye tuje kusumbuka. Huyu hapa anasema fundi mnyama. Huyu hapa anasema mpaka nimuone Chama Simba Day ndiyo moyo wangu utatulia, la sivyo mtanikosa mwenzenu. Huyu hapa anasema safi sana, kweli timu inaendeshwa kiuweledi, wachezaji wote muhimu waongezeni mkataba ili tusiwe na pressure kipindi hiki cha usajili. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba mimi ningependa muongezee hata miaka 5, fundi sana huyu. Huyu hapa anasema HD Nkana wanamfahamu vizuri, habari yake Wanayo. Huyu hapa anasema kwamba kujituma ndio ufanisi wa kazi. Huyu hapa anasema moja ya wachezaji hata aje star gani Afrika huwa hakubali kushindwa. Hassan Dilunga. Hebu dropisha comment yako hapo chini na uniambie umepokeleaje swala la HD kuweza kuongezea mkataba wa miaka 2. Unawaambia nini Simba? Hii hapa ni Dream Online TV, naitwa Sport Lady Rehema Hamisi. Endelea tu kujoin na sisi. Usisahau tu kuacha maoni yako, ni muhimu sana. Kusubscribe ndo kitu cha